Nikwambie tu basi, wengi leo ukimwambia mzee wa sasa kijana wa zamani, atakwambia anapenda sana muziki wa taarabu wa zamani, na wao walikuwa wakiita nyimbo za taarabu wanaita mwambao wa pwani, yani ni taarabu. Si tumeelewana? Na kikubwa kilivutia sana toka enzi hizo hiyo muziki ya zamani, hasa kuhusiana mmoja na tungo zake. Wasanii mahiri kabisa wa muziki huo wa zamani kama wakina marehemu mzee Issa Matona, leo tunawakumbuka, lakini Sinti Binti Saadi kwa watu ambao wanamfahamu, lakini marehemu Bi Kidude, enzi hizo, ewe njiwa, ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu na asu, mambo kama hayo, wakina Shakira, marehemu Nasma Hamisi, kidogo na wengine ambao inawezekana hatutaweza kuwamaliza wote. Kwa hiyo taarabu za zamani mtu alikuwa anapata ladha halisi tofauti na sasa ya mwambao, kutokana na ala za muziki walizokuwa wanazitumia, na pia nyingine zilikuwa zinatoa mafunzo mazuri kabisa. Kwa hiyo ilikuwa taratibu, ila mziki huu wa sasa, turudi huko, mziki wa sasa wengi wanasema ni kama majanga, lakini sisi ambao wa sasa hivi tuna enjoy, tunarizika kwa sababu tumezoea kurupushani. Tunaambiwa mziki wa sasa hivi yani wameintroduce mambo ya video.